Nabiullahi Isa wamemfanya mpaka kuwa ni Mungu, wamemfanyia vitimbi vingi sana alayhi salam, mpaka Allah akamnyanyua akampeleka kwake, kwa sababu aliwaambia watu la ilaha illallah. Hakuna dawa yenye kufanyiwa vitimbi kama hii. Wewe ukitaka salama upende na watu wote, wewe zungumza mambo ya tabia njema, mambo ya wake, talaka, mambo sijui nanili ya kusaidia mayatima, utapendwa na kila mtu. Kuna mtu asiyempenda Usman Maalim hapa? Kila mtu anampenda Usman Maalim kwa sababu dawa zake za kawaida tu, visa vya fisi, nyau, chura, mbwa, safi, hakuna mgogoro na mtu wote. Naye anayemchukia Usman Maalim, mimi mwenyewe kipindi cha nyuma nilikuwa nampenda, tunaona yuko simple bana, mawaidha laini, inaingia akilini, una safi, nafsi inatulizana, sahihi. Lakini unaozungumza tauhid huwezi ukawapenda hata siku moja, huwezi, kwa sababu utaona kabisa ile maneno yalivyo ni makali, sio maneno laini laini. Na hii ni ishara ya wazi, nyoyo za watu zimetengwa kabisa na tauhidullah, nyoyo zimetengwa kabisa. Ndio maana kuna watu humu kwenye dunia yetu wanaamini riziki anazipata kwa kusoma, riziki yake anaipata kwa yeye kuwa na kalile gamba lile. Kuna mtu anaamini ya kwamba riziki yake anaipata kwa sababu yeye kuwa na hirfatun, kuwa na kipaji cha kucheza mpira anapata riziki, ana kipaji cha kuimba anapata muziki, akipata kipaji cha kutengeneza ukapenta anapata riziki. Kwa hiyo anaamini kipaji chake ndio riziki. Sasa tauhidi inakataa hilo. Tauhid inakataa hivyo kwa sababu riziki sio kipaji. Mwenye kutoa riziki ni nani jamani? Allah subhanahu. Wa fis samai rizqukum wama tu'adun. Riziki iko mbinguni, ndio anaigawa. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Sisi tumegawa maisha ya watu, tumekunyanyua wewe, tumekushusha huyu, tumemnyanyua huyu, tumemshusha huyu. Sisi Allah anasema hivyo, ni mimi ndio ninayefanya hivyo. Sio hicho kipaji chako, la sio utaalamu wako, sio gamba lako hilo. Tulipokosa tauhidi hii, watu waliamini kwamba riziki ni elimu unayoipata. Naona kuna watu kwa macho yake mtu anayeamini hivyo, ana watu anawajua ni mambumbumbu, matwiro, mazuzu, hayana elimu yoyote na ana hela kumshinda yeye. Halafu bado ameng'ang'ania tu, bwana elimu, bwana elimu ndio kila kitu, pata elimu. Riziki sio elimu ustazi, anayetoa riziki iko juu huko. Umeshindwa kuelewa nguvu yake, ndio maana umeifunga riziki yako kwenye elimu na kipaji chako. Tauhidi imekosekana hapo. Kuna watu wanaamini ni lazima unywe madonge na mamiti shamba milioni 20. Piga miti shamba mpaka unachanganyikiwa. Mwanamke anakunywa mpaka ladha ya miti yote anaijua. Unapeleka hospitalini, oh, kojoa manii yako yapelekwe kwenye kifaa. Jamani, subhanallah, dunia ina matatizo hii. Kuna vyumba viko pale general pale, unaingia pale unakojoa manii, pyu, yanakamatwa, yanapelekwa vifaa, yanapimwa spidi yake. Hivi yako milioni 2, haya inabidi yawe milioni 1 si milioni 25. Acha wewe bana, uko uongo bana wewe. Kadhab. Mwenye kuleta watoto ni Allah peke yake. Na hii ni kwa ushahidi wa Qur'an. Nabiullah Zakaria amelia miaka mingi, uzee ushampata. Inni wahna al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba walam akun bidu'aika rabbi. Allah akaja akamwambia Nabiullah Zakaria, tumekubashiria mtoto wewe. Baada ya kumwomba Allah muda mrefu sana, akabashiriwa mtoto, akapewa mtoto wake Yahya. Suratu Shura, lillahi mulku samawati wal ardh yakhluqu ma yasha'u yahabu liman yasha'u inathan. Umiliki wa kila kitu ni wa Allah, na anaumba anachokitaka, ampa amtakaye mtoto wa kike na ampa amtakaye mtoto wa kiume, au anawachanganyia au anamfanya mmoja wao kuwa tasa. Allah peke yake. Tauhidi ilipokosekana walijifungamanisha watu na mizizi. Tauhidi ilipokosekana walijifungamanisha watu na mahospitalini. Wakaacha kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye mwenye kuleta watoto, wakaenda kujitegemea nini? Mitishamba. Oh, inabidi uangalie tarehe hizi, tarehe hizi, sio nini, tarehe za hatari. Hatari wapi? Nabii Ibrahim kazaa miaka 86 wewe. Amezaa miaka 86, babu kikongwe. Hata ukiyapima ile manii yake inavyotoka kiutaalamu haendi spidi. Na kazaa watoto wao Ismail na nani? Na Ishaq. Sasa unasema jambo la watoto anayeleta nani?